Wa Njombe TV, kama ilivyo ada, kituo hiki kukuletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na fursa hasa kwa vijana, ikiwa ni moja ya sehemu kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Hii leo tumetembelea katika mabanda ya maonyesho ya kilimo Nane Nane hapa viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Kikubwa ikiwa ni kuangazia fursa mbalimbali ambazo zinaonyeshwa na wakulima kutoka maeneo mbalimbali. Lakini hapa tuko katika banda la halmashauri ya mji wa Njombe na tumekutana na mmoja ya naweza kusema wajasiriamali ambaye anaongeza thamani kwenye mazao kwa lengo la kuongeza kipato, lakini vile vile kuzuia upotevu wa mazao. Na si mwingine ni dada Kabula Shabani Kidai ambaye pia amekuwa akionekana sana kwenye chaneli yetu, maarufu kwa kutoa elimu ya kupinga ukatili pamoja na elimu ya hedhi salama kwa wanawake na wasichana. Leo ameibukia kwenye fursa. Dada Kabula Shabani Kidai, karibu sana Njombe TV.
Asante sana kaka Mfugale.
Tuambie leo hapa viwanja vya John Mwakangale umekuja na fursa gani ambayo unaionyesha kwa wakulima na Watanzania?
Asante sana. Nimekuja na fursa ya kusindika mbegu ya parachichi ambayo hii mbegu ya parachichi mimi kwangu nimeona ni fursa. Kwa nini ni fursa? Nimeongeza thamani ya tunda la parachichi. Hasa ukizingatia mkoa wetu wa Njombe, parachichi liko kwa wingi sana na watu wanalima sana kwa wingi sana. Kwa hiyo nikaona msimu ule wa manunuzi unashangaa kuwa wanasema reject haichukuliwi. Kwa hiyo nikaona mamangu aliwahi chuma matunda mengi yakaharibika. Nikafikiria kwa akili haraka haraka, kama ulivyosema ni mbobezi wa ukatili, ni kweli, lakini kwa akili haraka haraka nikafikiria nikasema hii inaweza ikawa ni fursa kwa mimi kijana, na pia ikaweza fursa kwa mama yangu na kwa vijana wote ambao wamekosa ajira, kutumia mbegu ya parachichi, kuiandaa vizuri, kuiosha vizuri na kuisindika na unga wake ukawa na faida sana kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo kwangu mimi kama Kabula nikaona ni fursa nzuri na ni ya maana sana, kwa sababu tunasema nimeipa bidhaa yangu Joy of Nature, au kwa Kiswahili tunasema furaha ya asili. Kwa nini furaha ya asili? Ninapenda kushauri watu tutumie vitu vya asili. Mmea wa parachichi ukianza kuangalia kuanzia jani lake lina faida. Hapa licha ya unga wa parachichi nina majani ya chai niliyotengeneza kwa mmea wa parachichi, jani la parachichi. Nimechukua jani la parachichi, nimetumia jani la kienyeji, nikalitwanga vizuri, nilivyolisindika vizuri, nikaja kuchanganya na mchai chai, ambayo hii inaweza kutumika kama kiungo cha chai au majani ya chai kama hivyo majani mengine. Ukapika chai yako vizuri, ukaichemsha na ukaunga sukari, ukanywa vizuri na ikawa ina ladha nzuri. Na hapa pia nina hii mbegu ya parachichi sasa yenyewe ambayo nimetumia kipeke cha kienyeji, kwa sababu ndiyo kuna mbegu za kisasa, lakini unaona sasa hivi maparachichi ya kienyeji yamesaulika. Unafika sehemu yamedondoka sana mengi, unaona. Nikaona ni fursa pia kuokota yale maparachichi na kuandaa na kusindika, ikatokea nini? Unga, ambao huu unga sasa nilivyoingia niliwahi pata elimu nikiwa nasoma Teofilo Kisanji namna ya kusindika huu unga kupitia na wale wanafunzi wanaojiunga na UN chapter wanaita. Kwa hiyo tukafundishwa namna ya kilimo katika fursa. Umeona namna ya kuandaa vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikasema hata mimi kama kijana mwenye level ya elimu kubwa tu nikatumia usomi wangu, licha ya kuwa nimebobea kwenye ukatili, lakini nikatumia usomi wangu kuwaelimisha vijana kuwa kumaliza chuo kikuu sio kukaa bure. Inabidi ujijue kujitafuta, wanaita siku hizi. Kujitafuta kwenyewe unaweza ukasindika mbegu ya parachichi na ukauza, ukapata kipato kidogo. Na lengo si kupata kipato, ila ni kuwaelimisha wananchi au jamii watambue uthamani wa kilimo, uthamani wa zao la parachichi, uthamani wa mimea ya asili ambayo Mungu ameileta duniani.
Umezungumzia majani ambayo yanafanana kabisa na majani ya chai, kwamba haya umeyasindika kutoka kwenye majani ya mimea ya parachichi. Lakini umezungumzia pia unga ambao unatokana na kokwa la parachichi. Faida kwa mtumiaji ni ipi sasa kwenye hivi viwili ambavyo umetueleza?
Asante sana. Ukija kwenye unga wa parachichi, kwanza kwa mtu ambaye amepitia vizuri sana kusoma unga wa parachichi aidha kwenye mitandao au alifundishwa, 60% tunasema unga wa parachichi una mafuta ya asili.
Umeona? Na pia 70% ya unga wa parachichi ni faida. Sasa faida zake ni zipi? Kwanza, kitu unachokula ni kitu asilia. Na pili, unasaidia kuongeza damu. Hii ninaweza nikatoa ushahidi kabisa. Mimi wakati ni mjamzito, mtoto wangu wa kwanza nilikuwa na damu 7. Nilivyojifungua nikabakiwa na damu 3. Kwa hiyo mwili wangu wote ulikuwa umejaa maji, lakini damu ulikuwa hauna. Nikatumia mbegu ya parachichi pamoja na majani yake, iliniongezea damu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio faida kwangu kubwa ambayo ilinishawishi kuwa unga wa parachichi kwangu unanisaidia. Kwa hiyo kwa nini siwafundishe vijana wengine? Kwa nini siwafundishe wakina mama wengine wajawazito au na watoto wakatumia unga wa mbegu ya parachichi? Na pia unasaidia mmeng'enyo wa chakula. Na pia ukitumia unga wa parachichi, actually yani mwili wako unakuwa uko comfortable. Na hata kufikiri kwako kunakuwa kuko vizuri. Na pia unasaidia hata kuondoa sumu mwilini, kwa sababu kitu unachokula ni kitu asilia.
Una bidhaa gani nyingine ambazo umezisogeza hapa kwenye viwanja hivi vya Nane Nane, hususan kwenye mabanda haya ya halmashauri ya mji wa Njombe?
Bidhaa ambayo nimejisogeza, main bidhaa yangu ilikuwa ni unga wa parachichi, lakini nikatafakari kuwa nina bidhaa kwa mfano ya ubuyu. Huu ubuyu ni ubuyu wa unga, lakini ndani yake nimechanganya na unga wa parachichi, ambapo kila mtu akipita hapa namuelimisha na ninamuonjesha. Kama unavyoona ina chupa ya maji ya moto na pia nina vikombe hapo. Kwa hiyo mtu namuomba kama anaweza kaonja, namkorogea, anaonja, na kweli wanasema testi yake ni nzuri. Umeona? Na pia mimi ni Msukuma. Kwa hiyo ninadumisha asili, ndio maana nasema furaha ya asili. Nina kiazi kitamu. Hiki kiazi kitamu nimekimenya vizuri, nikakikausha vizuri, kikakauka, nimekipaki. Kwa nini nimekipaki? Tunasema tuna kitu kinaitwa saving. Tunahimizwa na waziri wa kilimo Bashe kuwa watu tusevu chakula. Kusevu sio kusevu mahindi tu. Hata hiki kiazi unaweza ukakimenya, ukakiosha vizuri, ukakianika, ukakisevu. Kwa kilugha wanaita maparage. Umeona? Kwa hiyo ukakisevu vizuri, ukakihifadhi, msimu wa njaa au msimu unatamani kiazi huna kiazi kitamu, unachemsha, unakula. Na pia nimeleta unga wa ugali ambao umechanganywa na mbegu ya parachichi. Mimi ninausonga na ninaula. Na kesho hapa Mungu akijalia ninaweza nitausonga watu wa uonje. Watu wanadhania peke la parachichi ni kali, unga wake si mkali. Kila mmoja anayeonja namuuliza umeuonaje, mkali? Wananiambia si mkali. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi vijana kuwa unga wa parachichi sio mkali, ila ni uandaaji tu. Na pia nina unga wa lishe ambao wenyewe nimetumia mahindi ya kienyeji, nikaweka unga wa parachichi ndani yake, nikaweka pilipili manga, nikaweka na iriki.
Hapa ni maonyesho. Vipi kuhusu shughuli yenyewe, usindikaji pamoja na biashara, unafanyia wapi?
Mimi biashara yangu na usindikaji na utengenezea Lupembe, lakini ninaishi Njombe mjini, mtaa wa Nazareti. Kwa hiyo bidhaa zangu nasindikia Lupembe kwa sababu kule ndio kuna fursa nyingi ya mbegu za parachichi, ndio nakusanyia kule, nafanyia kule, lakini nazipaki kule, baadaye nakuja nazo mjini kwa baadaye kuzisambaza na kuziuza.
Na unazungumziaje sasa mwitikio wa Tanzania kugeukia kutumia hizi bidhaa za asili?
Kwanza mwitikio upo, lakini wanahitaji elimu. Elimu kwanza, lazima tutambue thamani ya kuwa mwasilia Mwafrika. Lazima tutambue thamani ya kuwa Mtanzania, na pia tutambue thamani ya kutumia mimea yetu ya asili. Watu wengine wanadhana kuwa labda mtu labda anakwambia imani. Unakuta wengine wameokoka anakwambia mimi situmii unga wa parachichi, labda ni dawa ya kienyeji. Umeona, wengi wamekuwa wananiambia dawa ya kienyeji, lakini nataka niwaambie mimi mwenyewe nimeokoka na mpenda Yesu sana. Lakini hiki ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amekitengeneza. Kama mtu unaweza ukala parachichi lenyewe, kwa nini usile unga wake? Kwa hiyo nitoe dhana potofu kuwa hizi sio imani zile za kusema eti mimea haitakiwi kuliwa, hapana. Ila tutumie hivi vitu vya asili ili kuleta mili yetu ikawe sawa, ikawe na nguvu. Na hasa hasa ninawashauri vijana wenzangu kama mimi wajitahidi sana kutumia vitu vya asili.
Kwenye kuhifadhi chakula umezungumzia na umemtaja pia waziri kwamba amekuwa akihamasisha. Unadhani ufungashaji, usindikaji unaweza kuwa ni fursa hasa kwa vijana ambao hawana ajira wakahamia huku?
Ni fursa kubwa sana. Kwa sababu gani? Takriban vijana wengi wanamaliza vyuo vingi, unashangaa labda UDSM vijana 1000 2000 wamemaliza labda fani moja tu ya ustawi wa jamii. Serikali inatoa inataka wahitimu labda 100 tu. Kwa hiyo je, hao wengine wanakuwa wapi? Wanakuwa mtaani wakihangaika huku na huku. Na ndio maana tunapata vijana ambao Muda mwingine hata wamesahau walichokisomea darasani, lakini wasijutie kusoma elimu yao, watumie ile elimu walionayo darasani kuja sasa kufanya fursa ambayo ya usindikaji. Na usindikaji sio unga wa parachichi tu, kuna usindikaji wa unga wa sembe, kuna usindikaji wa unga wa viazi, kuna usindikaji wa unga wa magimbi. Umeona, hivyo vyote vipo. Kwa hiyo upo usindikaji wa namna nyingi. Vijana mimi ninawashauri, elimu walioipata darasani, dhana ilikuwa ni kuajiriwa. Sasa kuajiriwa kule wakugeuze kuwa ni ajira, ni changamoto ya kukosa ajira wageuze kuwa ni fursa kwao kujitafuta ni kitu gani cha kufanya. Waondoe ile dhana potofu ya kusema mimi nina degree, umeona, siwezi kujitolea sehemu au siwezi kufanya kazi sehemu. Wewe Prosper mwenyewe unajua mimi nina degree yangu, lakini ni mbobezi masuala ya ukatili, lakini haitoshi, nimeamua kujikita kwenye usindikaji ili niweze kujitafuta, nigeuze kuwa fursa kwangu mimi. Kama hivi leo nimekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane, sijaja kwa nia ya kuuza, ila nimekuja kupata fursa, nijue Tanzania yangu ina fursa gani, maonyesho yanafanyikaje, yana vitu gani, kipi niongeze, kipi nipunguze, au nimekuja kutafuta network. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wasikae majumbani kuwa mizigo kwa wazazi wao, kwa sababu nasema unakuta kijana miaka 30 anamtegemea mzazi, haipendezi. Inabidi atoke ajitafute, atafute fursa. Cha msingi waogope, yani wasiwe waoga. Kinachotesa vijana wengi ni waoga. Anasema mimi nikitembeza mboga mboga ni shida. Mimi msomi nina degree. Nataka nikwambie degree zipo na zitaendelea kuwepo, lakini tusipokuwa na akili ya kujitafuta, kujipambanua, tukaenda kulima bustani, tukaenda kusindika, kuokota maparachichi. Ukinikuta ninavyookota maparachichi na kuwa kama mwendawazimu chizi ambaye haeleweki. Lakini mimi najua ninachokifanya ni nini. Kwa mimi nawashauri vijana wajue kuwa Mama Samia peke yake hatoshi kutoa ajira, na serikali peke yake haitoshi, private peke yake haitoshi. Inabidi sisi wenyewe kama vijana tujue namna ya kujitafuta. Tukishajitafuta kuna 10% mikopo. Tuone tukajiunge vikundi, then tuombe mikopo, tuone kama hata tupatia. Tunadhani tutapewa. Kwa hiyo
Kama unaweza kutupitisha kwenye bei, lakini pia utupe mawasiliano yako sasa, watu wakitaka kukupata kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya kupata bidhaa zako, wanakupataje?
Kwa mtu ambaye anataka kulipata ushauri wangu mimi ni aingie Instagram yangu, ataona jina Kabula Kidai, na pia aingie Facebook Kabula Shabani, na pia namba yangu ya simu 0759 77 77 12.
Huku. Naam, mtazamaji, huyo alikuwa ni Kabula Kidai ambaye tumepiga naye stori mbili tatu kuhusiana na shughuli anazozifanya hapa viwanja vya John Mwakangale. Na katika maonyesho haya kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika. Sisi Njombe TV kama ilivyo ada kukusogezea fursa, tutaendelea kukuletea fursa kutoka eneo hili. Tafadhali endelea kutufuatilia, lakini usiache kusubscribe, like na kushare channel yetu ili taarifa zetu ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante na kwaheri kwa sasa. Nilikuwa na rekodi.